Yo bwana, msanii Harmonize anazidi kuonyesha mambo ya kukopi na kupesti kama vile ambavyo Ibra alizungumzia bwana. Yaani Harmonize kwa sasa anapenda sana kumfuatilia Diamond Platnumz maisha yake na pia kumuiga kile kitu anachofanya. Kwa sasa nitakwenda kuelezea vitu ambavyo vinaonyesha kabisa Harmonize ndiye anayemuiga Diamond Platnumz bali sio Diamond Platnumz anayemuiga Harmonize. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea burudani na inazidi kukupa vitu kamili. Sasa hivi mara ya kwanza msanii Diamond Platnumz aliweza kutumia wimbo wa Ibra ule wa copy na kupaste kwa kupost na picha zake. Harmonize akaongea sana, alafu pia Harmonize akaja akatumia wimbo wa Zuchu. Wimbo wa Zuchu ule unaitwa Lollipop kwenye picha zake. Sasa hapa ikawa sasa ni Harmonize ndo ambaye ameweza kumkopi msanii Diamond Platnumz. Sababu tena kuna mara nyingine Diamond Platnumz aliweza kununua mabuti makali akaweza kuposti kwenye Instagram yake, naye Harmonize akakwenda kufanya vivyo hivyo huyu Harmonize. Lakini leo pia Harmonize amekuja na jambo lingine ambalo linaonyesha kabisa ni yeye ndiye anapenda sana kumkopi msanii Diamond Platnumz, sababu kuna siku Diamond Platnumz alikuwa ameenda show kupiga maeneo ya South Africa, lakini kama kawaida akaenda na private jet alafu na ile Rolls Royce yake wakapiga nayo picha pale maeneo ya airport. Lakini baada ya picha ile Diamond Platnumz kuipost, Harmonize akaja kuongea sana akasema kwamba oh, mnajifanya mna private jet wakati hiyo private jet yenyewe umefanya kukodi tu kwa mchizi fulani huku Bongo. Sasa Diamond Platnumz yeye hakumjibu sababu sasa hivi msanii Diamond Platnumz amejua Harmonize anapenda kiki. Kila anachoongea Diamond Platnumz sasa hivi hajisumbui kumjibu, sababu hata mara ya mwisho Harmonize aliweza kusema ya kwamba Diamond Platnumz anamuoa Zuchu ili aweze kubakia kwenye lebo, lakini Diamond Platnumz hakumjibu chochote sababu anajua Harmonize ni mtu fulani anapenda kiki hivi. Alafu isitoshe mambo ya Zuchu na Diamond Platnumz yeye anamhusu nini? Yani mambo ya ndoa kwake anamhusu nini? Sasa msanii Diamond Platnumz sasa hivi ameshasanuka, mambo ya kujibizana na Harmonize hamjibu tena. Sasa hivi juzi naye Harmonize baada ya kuongea ile story ya private jet, sasa hivi naye akaamua aweze kuposti ya private jet na mandinga yake, yani magari yake makali ikiwemo Defender yake moja ambayo ameiandika Kajala 3 kama unavyoona kwenye video ambayo nimekuwekea hapo. Kama ameiandika Kajala 3. Sasa watu wakaanza kusema Harmonize tena na yeye amerudi tena na ule mtindo wake wa kukopi. Yeye si alisema kuenda na private jet ni ushamba. Sasa hivi na yeye amekodi private jet alafu na magari yake akiongozana na msanii mwenzake Marioo kwenda kupiga show maeneo mbalimbali huko. Lakini Mwijaku pia naye alikuwa kwenye msafara ule. Baba Levo ameweza kuachana sana, akasema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika pale kama wasanii mnamuiga Diamond Platnumz mkumbuke kununua private jet, musiendeshe ndege za Aviator mnazipeleka airport. Sasa huyo ni msanii Baba Levo, pia unaweza kumuita Chawa, ambaye alikuwa anamdisi Harmonize kwa kuenda na private jet yake, lakini haikai kama private jet na kama inakaa kama ndege fulani ambayo imechakaa kiasi hivi, ndege tu ya kubebea wateja, ndege ya kawaida. Sasa hivi Harmonize naye akaposti pale. Sasa hii ni kuonyesha kuwa Harmonize ndiye anayemfuatilia sana Diamond Platnumz, wala sio Diamond Platnumz ndiye ambaye anamfuatilia sana Harmonize. Nadhani kwenye hii video mtazamaji, tumeweza kumaliza utata wa msanii Harmonize na huyu Diamond Platnumz. Zidi kusubscribe na zidi kukuletea habari nyinginezo za Umbea Media TV. Subscribe, like and share. Share pia kwa marafiki zako ambao wangependa kuzipata Habari kama hizi.